La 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 la, mwana utulie, la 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 la. Asghar asghar, la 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 la.
العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملناه وما قصرنا عنه فبلغناه. Waheshimiwa mashekhe mliopo kwenye hadhara hii, waheshimiwa wazee, kina baba na kina mama mliohudhuria kwenye hadhara hii, waheshimiwa wanafunzi na wageni wote waalikwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ambaye alikujalieni wenyeji wetu au wenyeji wangu kunikumbuka na mimi kwamba nije nishiriki nanyi katika maadhimisho ya masiku haya matakatifu ya kukumbuka kujitolea muhanga kwa ajili ya Uislamu, jambo lililofanywa na Imam Hussein alayhi salam akiwa na wafuasi wake miongoni mwa watu wa nyumba yake tukufu. Aidha, nitumie fursa hii kutoa shukurani zangu kwa kila mmoja wetu katika Tanga hii ambaye ana mchango ima wa hali au mali kuona madhhabu ya Ahlul Bait alayhimus salam yanaendelea na yanatangazwa na yanafikishwa. Labda kwa mujibu wa unwani ambayo nimeambiwa au niliambiwa nizungumze ni kwamba majukumu ya jamii katika tukio la Karbala. Tunaweza kuanza na hii kwamba alhamdulillahi, waumini wamepokea kufanya kazi ya kufikisha kile ambacho Imam Hussein alayhi salam alikuwa amekikusudia, na wao kwa sababu ni sehemu ya jamii, tunaweza kusema wanatekeleza jukumu moja katika majukumu ya jamii kuhusiana na tukio la Karbala. Kabla mimi sikuendelea, yawezekana kwa sababu nilishawahi kuja Tanga katika masiku kama haya, labda nilizungumza jambo hili, lakini nitalirudia kama nilishalizungumza, na kama nilikuwa sijalizungumza basi naomba nitumie nafasi hii kulizungumza. Sisi wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, katika mambo muhimu ambayo tunayazingatia ni historia, kwa sababu historia ndiyo chombo pekee ambacho huweza kumpa mwanadamu tathmini yake katika maisha yake ya kidunia, maisha yake ya kidini, maisha ya mtu mmoja mmoja na maisha ya watu wengi kwa maana ya jamii.
Ni historia pekee yake ndio inayofanya kazi hii, na Qur'ani bila shaka ukiiangalia inapotaka kutufundisha mara nyingi sana inakuja kwa mifano ya mambo ya matukio ya watu ambao wamepita siku nyingi za nyuma. Kisha huwa tunaambiwa kwa maana moja au nyingine tujifundishe kupitia simulizi hizo na matukio hayo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena kwamba miaka 22 iliyopita hapa Tanga nilikuwepo mimi 1989 kwa mara yangu ya kwanza kukanyaga mji huu. Imani yangu wengi wenu mliopo hapa yawezekana mlikuwa hamjazaliwa, wengi kwa sura ninavyoziangalia, na kama walikuwa wamezaliwa lakini walikuwa katika umri mdogo. Sasa nichukue tu fursa hii kusema kwamba 1989 nilipofika hapa, mashia walikuwa wanahesabika kwa vidole kwamba yule yule yule, hiyo moja. Lakini ya pili, walikuwa wakionekana kwamba ni watu wa ajabu, wakionekana ni watu wa ajabu. Vipi wamekubali dini ya Wahindi? Haya ndio mambo ambayo yalikuwa yakitokea, na sio Tanga tu, kila pahala ukiwauliza waliotutangulia kuingia katika madhhabi ya Ahlul Bait alayhimus salam, changamoto kama hii imewapata. Taomba mniruhusu nitaje baadhi ya watu muhimu niliowakuta katika kipindi kile. Wengine kwa taarifa nilizonazo wameshatangulia mbele ya haki, akiwemo mzee Ahmad Mwazoa, alikuwa yupo mzee Selemani Abedi, alikuwa bwana Hassan Kazi, na mwingine alikuwa bwana Hassan, ubini wake sijui, lakini alikuwa ni Msomali huyu bwana, nadhani kwa waliomuona wanamfahamu. Lakini kulikuwa na mzee mmoja akiitwa mzee Rashid. Hawa ni wachache ambao niliweza kuwafahamu na nilikuwa karibu nao. Naweza kusema katika yale majukumu ambayo yanatakiwa yafanyike kwa jamii yabebe baada ya tukio la Karbala, hawa wazee hawa walibeba jukumu la kufikisha Uislamu baada ya Karbala, kwa sababu walipofahamu kwamba kuna kitu kama hiki, kuna Karbala na inataka watu wafanye nini, Mwenyezi Mungu akawajalia akawafungua, wakaweza kuona na kufuata. Na imani yangu ni kwamba sisi sote tuliopo hapa kwenye hadhara hii ni matunda na juhudi ya hawa watu, kwa sababu wametuwekea msingi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, mimi naweza kusema mji wa Tanga kwangu mimi una historia nzuri na ya kujivunia na inapaswa niienzi. Kwa nini? Licha ya kuwataja hawa wazee, mimi sikutangaza rasmi kama ni mfuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, ila katika mji huu. Kote nilikotoka huko nilikuwa sijaweza kutangaza, lakini nilipofika katika mji huu nilitamka wazi wazi na kila mmoja akatambua kwamba mimi nimekubali kuwa miongoni mwa wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Lakini tu labda vile vile niseme kwa nini mimi kulizungumza jambo hili. Nalizungumza jambo hili, makusudio yangu ni kukionesha kizazi kilichopo sasa hivi wapi tumetoka, sasa hivi tuko wapi, tunatakiwa kwenda wapi. Ndio kitu muhimu. Na hii ni Karbala. Masiku haya ni masiku ya Karbala. Uzito wa masiku haya kuweza kuufahamu uzuri ni kuweka mazingatio katika hiki kinachozungumzwa, katika haya yanayoelezwa. Kwa hiyo ni muhimu sana Kwa vijana wetu sisi watu wazima, kwa namna moja au nyingine, twaweza kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatujatimiza hivyo inavyopaswa, lakini tumeweka angalau barabara. Sasa vijana na hususan mashehe vijana, mtanisamehe, lakini ni muhimu niseme hivi, mashehe vijana, nimewataja baadhi ya watu hawa makusudi tuone kwamba tumepokea kutoka kwao jambo zito, jambo muhimu, jambo linalopaswa kulienzi na kulifanyia kazi. Sasa basi, kwa uchache tu nimejaribu kufuatilia kuanzia miaka 22 iliyopita mpaka sasa hivi, Bilal Muslim Mission na baadhi ya taasisi mbalimbali zilizoko hapa zimejikita mpaka maeneo ya vijijini, kwa maana sasa hivi madhhabi ya Ahlul Bait alayhimus salam imesambaa, imeenea katika mkoa huu. Tunaomba kwa Mwenyezi Mungu juhudi iendelee, uvumilivu uendelee katika kuhakikisha risala ya Imam Hussein alayhi salam inafika kwa watu wote. Basi kitakachobaki wakubali au wakatae, lakini kufikishiwa wameshafikishiwa. Katika hili ningalipenda ndugu zangu nilihitimishe kwa kukuombeni tuwasomee Suratul Fatiha hawa wazee waliotangulia, ambao mimi naamini ukweli ni huo kwamba wametoa mchango mkubwa kiasi kwamba leo sisi tunaketi kwa idadi kama hii tulionayo kwa ajili ya kumkumbuka Imam Hussein alayhi salam. Si tumetokea kwenye usuni watu na kaida, mimi siwezi kutoa Fatiha tena. Sheikh Shafi, nakuomba tutolee Fatiha hiyo, alafu tuweze kuomba nini huko, ndo kwenye mila za huko tulikotoka huko. Tafadhali Sheikh. Katika sura ya 3 aya ya 110 Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Na katika sura hiyo hiyo aya 104 Mwenyezi Mungu anasema, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ziko aya nyingi sana sana ambazo zimekuja na maagizo kama haya yaliyoko katika aya hizi mbili, ambayo mukhtasari wake tunaambiwa kwamba sisi ni umma bora kwa ajili ya watu, tunaamrisha mema na tunakataza maovu na tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tunatakiwa katika sisi liwepo kundi la watu watakaowalingania wenzao waje kwenye kheri, waamrishe mema na wakataze maovu. Watu hao ndio wale ambao wenye kufaulu. Lakini mwenye hadhara hii Imam Hussein alayhi salam anasema, wa inni lam akhruj ashran wala batran wala mufsidan wala dhaliman wa innama kharajtu li talabi al-islahi fi ummati jaddi uridu an amura bil ma'rufi wa anha 'anil munkar wa asira bisirati jaddi wa abi Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwamba sijatoka kwa sababu nina kibri au nataka kufanya fisadi au kufanya dhulma, si jenginelo, lakini nimetoka kwa kutafuta islah, kwa kutafuta kutengeneza ndani ya umma wa babu yangu, kwani nataka niamrishe mema Na nikataze maovu, kisha niende kwa mwenendo wa babu yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile mwenendo wa baba yangu Ali bin Abi Talib. Ndugu zangu, sisi tunaamini kwamba Imamu Hussein alayhi salam ni kiongozi wa umma baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Imamu Ali alayhi salam na baada ya Imam Hassan. Kwa maana yeye ndiye imamu wetu wa tatu, ni kiongozi wetu wa tatu. Ukitoka kwa Mtume unakuja Imam Ali, baada ya Imam Ali anakuja Imam Hussein alayhi salam. Si kiongozi tu ambaye watu walikaa wakakubaliana kwamba Hussein, kwa sababu wewe ni mjukuu wa Mtume, sisi tunakupa mamlaka ya kutuongoza. Hapana, hapakuwa na uchaguzi, hapakuwa na uteuzi wa binadamu, hapakuwa na kongamano la aina yoyote ambalo lilikaliwa kumpa nafasi hii Sayyidina Hussein bin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Mamlaka haya na uteuzi huu ni uteuzi na ni mamlaka yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye aliyekuwa amemwamuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atutangazie, na Mtume anapotutangazia jambo, maana yake huwa ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kile alichokisema si maneno yanayotokana na yeye, bal Mwenyezi Mungu anashuhudia anapotwambia ndani ya Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hazungumzi jambo. Wengine hupata wakauliza, basi hata kucheka ni wahi? Naam, kucheka kwa mtume sio kucheka kwangu na kwa mwingine. Furaha ya mtume si furaha yangu kama furaha yako we mwingine. Wewe wafurahi wakati mwingine kwa sababu ya mambo yako binafsi, kwa sababu ya shahawati zako unafurahi, sio kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bwana mtume hazungumzi jambo, haelekezi jambo kwa kufuata matamanio yake, bal huwa ni wahi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamuru auzungumze au aizungumze jambo hilo. Kwa ajili hiyo Imam Hussein alayhi salam ni kiongozi ambaye kumtii ni faradhi. Kumtii ni faradhi, kumtii ni jambo la wajibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia vile vile, atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mumtii Mwenyezi Mungu, mumtii Bwana Mtume na wenye mamlaka miongoni mwenu. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemteua Imam Hussein alayhi salam na Mtume kateuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana hiyo uteuzi huu unakuja katika mfumo wa kutii kama alivyosema Mwenyezi Mungu, atiu Allaha wa atiu rasula. Kama sisi tunamtii Mwenyezi Mungu na tunamtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na kwa kile chochote atakachokuwa ametuelekeza na kutufahamisha, yatupasa tuwe watiifu na wala tusiulize maswali imekuwaje na kwa sababu gani. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anatuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Mtume akikupeni jambo, chukueni hili, lifanieni kazi jambo hili, basi wajibu wetu ni kutekeleza na kulichukua, kwa sababu hayo ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kwa vyovyote vile, kwa lolote lile, popote pale, tunaamini kwamba Imam Hussein alayhi salam hawezi kutupotosha, hawezi kututoa nje ya Uislamu, kwa sababu yeye ni uteuzi wa Mtume, Mtume aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu, na uteuzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio uteuzi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zaidi ya hapo ni kwamba Katika hili la kwamba Imam Hussein alayhi salam chochote atakachokuwa anatuongoza sisi, hatuna jambo jingine isipokuwa kutii amri hiyo na kutekeleza alivyotaka, kwa sababu anacho kibali cha Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Mtume anapotwambia taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di kitaballahi wa itrati, naacha kwenu vitu ambavyo mkishikamana navyo kamwe hamuwezi kupotea. Sasa Imam Hussein alayhi salam kachukuliwa dhamana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba atakachotufundisha, atakachotuelekeza, atakachokifanya Imam Hussein alayhi salam kitakuwa kina radhi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tunaweza kusema jukumu la kwanza lililoko katika jamii ya Kiislamu ni kumtii kiongozi mfano wa Imam Hussein alayhi salam, ni kufuata maelekezo ya Imam Hussein alayhi salam, ni kwenda sawasawa na yale matendo ambayo Imam Hussein alayhi salam anayatenda. Lakini jukumu la pili, ndugu zangu, linakuja kufuatia kauli mbiu ya Imam Hussein alayhi salam ambayo aliitoa mwanzo kabisa kabisa kabla ya hii safari ya kutoka Madina kwenda Maka na hatimaye kwenda Karbala, akiwa na dhamira ya kwenda Kufa, lakini bahati mbaya au kwa sababu ya hasad ya Banu Umayya wakamzuia katika mji wa Karbala au katika nchi ya Karbala na wakamuua pale. Imamu alayhi salam alitangaza wazi wazi. Jambo ambalo linasikitisha ni kuona kwamba bado kuna maswali mengi huwa tunaulizwa ulizwa kwamba kwa nini alitoka, kwa nini asinyamaze? Bado maswali ya namna hii yapo. Wengine wanafika kumlaumu Sayyidina Hussein alayhi salam kwa kitendo chake hiki, lakini ni kwa sababu huwa hawataki kufuatilia kwamba kauli mbiu ya mwanzo ya Sayyidina Hussein ilikuwa nini. Hawataki kuangalia kipindi kile Imam Hussein anafanya haya, kulikuwa kuna mazingira gani? Waislamu walikuwa na hali gani? Uislamu ulikuwa umefikia wapi? Hili halichunguzwi. Swali linakuja tu, kwa nini alitoka? Kwa nini asinyamaze? Kwa nini asiende sehemu nyingine? Imam Hussein alayhi salam, kama nilivyosoma hapo mwanzo, alitangaza waziwazi kwamba wa inni lam akhruju ashran wala batran wala mufsidan wala dhaliman wa innama kharajtu li talabi alislahi fi ummati jaddi uridu an amura bil ma'rufi wa anha 'anil munkar wa asira bisirati jaddi wa abi Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Hiki ndicho kitu ambacho alichokitangaza Sayyidina Hussein alayhi salam mwanzo kabisa wa safari yake ya kutoka Madina, hatimaye akawa yuko Maka na hatimaye akafika Karbala. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima sote tufahamu nia na madhumuni ya Sayyidina Hussein alayhi salam katika safari hii ni kufanya islahi. Sayyidina Hussein alikubali madhila yeye na watu wake kwa sababu alete islahi. Hii ni kauli mbiu twaweza tukasema kwa lugha za kileo. Sasa alikusudia nini zaidi kwa undani? Hapa unaona kwamba alichokikusudia ni kuilinda dini, ni kuihifadhi dini kutokana na hali ambayo Uislamu uliokuwa umefikia. Uislamu ambao wa kutawaliwa na mtu asiyekuwa na sifa za kutawala. Sasa Muawiya bin Abi Sufyan, kitu cha kwanza alichokifanya ni kuvunja ule mkataba ambao unasema akitangulia kufa Muawiya, Imam Hasan alayhi salam achukue ukhalifa, na akitangulia kufa Imam Hasan alayhi salam, basi baada ya Muawiya akifa arudishe ukhalifa ndani ya nini?
Ndani ya nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muawiya kabla hakufa akavunja mkataba ule, na alipoona siku zake zimemalizika akamtawalisha mwanawe Yazid bin Muawiya. Yazid bin Muawiya baada ya kifo cha baba yake, na kwamba sasa yeye ndio khalifa wa kurithishwa. Kwa wale wanaokubali ukhalifa wa Yazid bin Muawiya, si huwa tunawaomba tu dalili. Sisi tunayo, hata wakati mwingine ikasemwa dhaifu na, lakini tunayo. Lakini itafute dalili inayoonesha kwamba baada ya Muawiya kutoka kwa bwana Mtume, sasa ndio kiigizo chetu, kwa sababu Mtume ndio Qur'ani, ndio Mwenyezi Mungu. Sasa ipatikane japo kwa maandiko yanayotuonesha kwamba baada ya Muawiya bin Abi Sufyani ni Yazidi angalau, wa ila kinyume cha hivyo basi itakuwa ni kukengeuka tu, wakati haki mtu anafanyaje? Anaiona. Sasa kwa mazingira haya, huyu bwana alivyoona kwamba baba yake amekufa, na kwa maagizo mengine yalikuwa ni kwamba utakapokuwa umechukua utawala huu, Hussein hakikisha anakula kiapo cha utii. Angalia, kwa nini? Kama Hussein alayhi salamu atakula kiapo cha utii, basi wewe utatawala kwa raha. Lakini kama Hussein bin Ali hakukubali, basi na wewe utawala wako utakuwa katika nini? Katika mashaka. Sasa hapa palikuwa panatafutwa kupata support. Salamu zikapelekwa kwa Sayyidina Hussein alayhi salam kwamba anatakiwa kula kiapo cha utii kwa Yazid bin Muawiya, na Hussein alayhi salam akasema kwa kukataa, wa Yazidun rajulun fasiq sharibu khamr mu'linun bil fisq wa mithli la yubayu mithlahu, mtu mfano wangu mimi hawezi kamwe kumpa bai'a, kumpa kibali cha kuwa ni kiongozi wa umma wa Kiislamu. Kuna usemi unasema annasu ala dini mulukihim, watu siku zote mienendo yao huwa iko kama mienendo ya watawala wao. Hili jambo kwa watu wazima kama mimi wanaweza kujifunza tu hata hapa hapa nyumbani kwetu, jinsi gani watu ambavyo mara hubadilika kutokana na kubadilika kwa nani? Kwa mfalme. Wote wakawa katika sera ya nani? Ya mfalme. Sasa anzia mwanzo, njoo namba 2, namba 3, namba 4, mpaka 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 utaona. Sasa kiongozi mwenye sifa hizi, fasik, sharibu khamrin, muuaji, mu'linun bilfisq, anafanya uchafu waziwazi. Hii ilikuwa ni kwamba Sayyidina Hussein akikubali hili, umma wa Kiislamu ungekuwa kuna walevi wa kutupa, ungekuwa na mafasiki, mauaji yasingekuwa yenye kukoma, yangekuwa yenye kuendelea wakati wote. Watu wangefanya maasi wazi wazi, kwa sababu kiongozi ndivyo alivyo. Sasa akasema mithli la yubayu mithlahu, mtu anayefanana na mimi Hussein alayhi salam hawezi kutoa mkono wa utii kwa mtu kama Yazid. Sasa basi, kwa kuwa Sayyidina Hussein alayhi salam alikuwa amekataa munkar, maana yake alikuwa anaamrisha nini? Maarufu. Kwa kuwa alitangaza toka hapo mwanzo kwamba hajatoka isipokuwa ni kwa sababu ya kuamrisha mema na kukataza maovu, suala hili alikuwa analichukua na kuliweka juu ya jamii ya Waislamu, anawapa jukumu la kuamrisha mema na kukataza maovu, kama ambavyo yeye alitoka kwa sababu hiyo, na alijua kwamba mwishoni mwake yeye itakuwa ni kifo, na ndio maana mara kadhaa akasema fahal min nasirin yansuruna.
Kauli hii haikumalizika kwa kujitokeza wale masahaba wa Imam Hussein alayhi salam wakamtetea kama walivyomtetea, na wao wakauliwa na yeye akauliwa. Sasa kauli hii baada ya hapo inaweza ikawa inaelea tu, kauli ya maasum ibaki inaelea tu, isipate mahala pa kukaa, haiwezekani. Sasa kauli hii haikuelea, ikawa inakwenda kwa kila aliyekuwa ni mu'min, kwamba anawajibika kuingia katika hii kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyosema na ndivyo Imam Hussein alayhi salam akafanya. Alidhamiria kuondoa uovu na kuleta wema kutokana na mazingira ya kipindi kile, kwamba uovu ulikuwa umeenea. Kwa hiyo nafasi yake wapatikane watu wakuja kufanya nini? Kuweka yaliyokuwa ya sawa, yaliyokuwa mema. Na Mwenyezi Mungu katika sura ya 3 tumesoma aya 104 akasema, waltakum minkum, lijitokeze kundi la watu, yad'una ila alkhair, ambao kazi yao itakuwa ni kuita watu kwenye mambo mema, yaamuruna bil ma'rufi, waamrishe wema na wakataze mabaya. Waltakum minkum umma. Hapa wanawaambiwa maneno kama haya, ukiangalia kwa mujibu wa wafasiri wa Qur'ani akiwemo Sheikh Makarim Shirazi, ukienda kwenye aya hii unamkuta hapa anasema Mwenyezi Mungu analikusudia kundi maalum, mfano mashekh, maulama, ndio kundi linalotakiwa hapa kwa mujibu wa aya hii. Waltakun minkum umma, litokee kundi miongoni mwenu ambalo litakuwa linaita watu waje kwenye wema, waamrishe mema na wakataze maovu. Lakini ukienda mbele, ukaenda ukakutana na ile aya ya 110, Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma, ninyi ni umma bora. Shekhe, mwanachuoni mkubwa, maalim, muumini wa kawaida, na kila mmoja midhali wewe ni katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeambiwa kuntum khaira umma, ninyi ni umma bora. Utakuwaje umma bora? Kwanza, ukhrijat linnas, ninyi ndio mmeteuliwa kwa ajili ya watu. Mmeteuliwa kwa ajili ya watu, muwafanyie nini? Taamuruna bil ma'rufi, muamrishe yaliyokuwa mema, watanhauna anil munkar, na muwakataze ambayo si mema. Hapa ndugu zangu, nafasi ya kukimbia masulia ya tablighi kwa lugha ya nyepesi haipo, kwamba tablighi ni kazi ya mashekhe. Kwa mujibu wa Qur'ani sivyo. Aya ya kwanza imewapa umuhimu wa pekee mashekhe kutokana na maarifa yao na uwezo wao, ikawapa nafasi, waltakum minkum umma. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kuyaweka masulia haya kwa watu wote, akasema kuntum khaira umma, ninyi ni umma bora. Ukhrijat linnasi, mmeteuliwa ninyi kwa ajili ya watu. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sasa yawezekana tukawa tunajiuliza kwamba sasa hayo maalumati ya kuwafikishia watu sisi tutayapata wapi? Mimi nadhani kwa sababu tunao mashekhe, tunazo majlisi kama hizi, tunayo mihadhara mbalimbali, tunayo mafundisho mbalimbali katika Uislamu, tunakaa na mashekhe zetu, tukitoka pale tayari tushawajibika. Sio tulichokisoma sisi kupitia kwa mashekhe zetu, tukifika majumbani kwetu hakifanyi kazi. Na tablighi haimaanishi ukasimame barabarani utangaze uende huku na kule. Nyumbani kwako ni sehemu moja nzuri sana na ya kwanza kuifanyia kazi. Una watoto, una mke, una jamaa, una marafiki. Kuntum khaira umma, ninyi ni umma bora. Ukhrijat linnas, ambao mmetolewa kwa ajili ya watu mkafanye kazi ya kuamrisha mema, kazi ya kukataza maovu. Masulia haya ni yale yale ambayo Imam Hussein alayhi salam aliyaweka katika migongo yetu, katika vichwa vyetu, Wa inni lam akhruj ashran wala batran wala mufsan wala dhaliman wa innama kharajtu li talabi lislahi fi ummati jaddi, nimetoka ili niweke islahi katika umma babu yangu. Uridu an amura bil ma'ruf wa anha anil munkar, niamrishe mema na nikataze maovu. Pale pale kisha akatwambia fahal min nasirin yansuruna, nani atatusaidia kwenye kazi hii? Waliokuwepo siku ile walimsaidia Sayyidina Hussein kama tunavyosoma kila siku katika majalisi zetu, wakatoa damu zao mpaka na wasifu, sijaona masahaba bora kuliko masahaba wangu. Leo hilo halipo, japo laweza kutokea, si ajabu. Lakini kifupi ni kwamba Imamu alayhi salam anapolingania fahal min nasri yansuruna, nani atatufikishia huu ujumbe? Tulikuwa tuna dhamira kwenda kufika mahala fulani, tukatangaza ya kutangaza, tukafanya ya kufanya, tunafika Karbala tunazuiwa, hatuendelei na safari yetu, hatuendi kutekeleza kile waliotuitia watu wa mji wa Kufa. Sasa tunakabidhi kazi hii kwa wanaofuata. Miongoni mwao watu wa mwanzo ni mu'minuna, ndio sisi ambao tumesema kule mwanzo Imamu Hussein ni imamun muftaradhu taa, lazima tumtii. Kwa hiyo kila mmoja ni lazima afahamu, kuanzia mashehe kuja mpaka sisi watu wa kawaida tunao wajibu, na tuanze majumbani mwetu kama nilivyosema toka mwanzo. Ndugu zangu, majlisi kama hizi kwa waliokuwepo kipindi kile ulikuwa huwezi kuona watoto wadogo namna hii, hakuna. Sasa tumeshazaa watoto hawa, nani mchunga hawa? Ni lazima wafundishwe kumwitikia Imam Hussein alayhi salam. Fahal min nasirin yansuruna, nani atatusaidia? Nani atatuunga mkono? Sio kazi ndogo, sio kazi nyepesi, ni kazi nataka kujitolea. Wenzetu walijitolea damu zao, jitoleeni wakati wetu, jitoleeni mali zetu, kama ambavyo vile vile nasisitiza katika hii hali, wengine watatoa mali, wengine watatoa nini hii nafsi zao. Basi kila mmoja atarajie malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kamwitikia mteule wake aliyemteua. Kamwitikia nani? Imam Hussein alayhi salam. Hivyo basi ndugu zangu, kwa mujibu wa anwani ambayo inatuambia kwamba jukumu la jamii katika tukio la Karbala au baada ya tukio la Karbala, kubwa kuliko yote ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Sasa basi, unaposoma katika nyumati zilizopita kupitia Qur'ani tukufu, kama nilivyosema mara ya kwanza, Qur'ani mara zote inatusomesha kupitia nini? Historia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sura ya 5 aya 78 mpaka 79 anasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, lu'ina alladhina kafaru ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryama dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Kuiacha kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Wenzetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao waliopita walilaaniwa. Anasema lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa wale watu ambao waliokufuru kupitia ulimi wa Daudi na Isa mwana wa Maryam. Kwa nini? Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, waliasi na wakapituka mipaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, inapotokea munkari, jambo ovu, wao hunyamaza, hawalisemei, kila mmoja anashughulika na mambo yake. Sasa jamii yetu ya wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam si malaika, sisi ni kama watu wengine wowote wale.
Tuna matamanio ya mazuri, tuna matamanio mabaya, vyote tunavyo, sisi ni wanadamu. Sasa ni lazima tukatazane mabaya. Tukikatazana mabaya, tutaamrishana mambo mema. Kwa hiyo hili ni jukumu miongoni mwa majukumu mazito aliyotuachia Imam Hussein alayhi salam, na wala si jambo jepesi tukawa tunaliona kwamba midhali twaja katika majlisi. Ndugu zangu, lazima tuelewe Imamu alayhi salam alikuwa na ujumbe gani kwetu, ambalo ndo jukumu tunapaswa kulibeba. Lakini yawezekana sana sana mara nyingi tunaposema kwamba tuamrishe mema tukatazane mabaya, tukawa na ufinyu sana katika kuifahamu maana ya haya mambo, tukawa na ufinyu sana sana katika mambo haya. Tukamtizama fulani analewa, kafanya munkari huyo. Tukamwona fulani anaswali, kafanya maarufu huyo. Tukamwona mtu katoa sadaka, pengine kamnunulia mwenzie shati, kafanya maarufu. Hatuishii hapo. Katika munkar na maarufu ziko zaidi ya hapo. Kama Mwenyezi Mungu atatujalia, tutajaribu kueleza upana wa maarufu na upana wa munkar. Kwa leo nikutakeni radhi kwa muda wenu, lakini mmekuja hapa hamjanifuata mimi, mmemfuata Imam Hussein alayhi salam. Na mwanzo wa ujumbe wa Imam Hussein alayhi salam ni jukumu la kuamrisha mema, jukumu la kukataza maovu, na lina upana wake mkubwa ambao inabidi kila mmoja ahakikishe analitekeleza kwa kadri ya uwezo wake. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.